Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ikiwa tarehe 12 hapa, siku nzuri kabisa hii hapa ya Alhamisi, mwezi wa 4 mwaka 2018, tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambaye nakusogezea magazeti kila siku hapa alfajiri, magazeti mazuri kabisa ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nianze na gazeti hapa la Nipashe, wanakwambia Lowassa agoma kupimwa DNA, anakwambia Makonda kukalia bima, kukatia bima ya afya watoto 10,000 bure. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari ya Makonda kuikatia bima watoto kukatia bima watoto 10,000 pamoja na Lowassa kupimwa DNA. Habari hizi hapo unaweza kukuta katika ukurasa wa pili, mpenzi mtazamaji. Pia nakwambia miliki kampuni mbili za mabasi ya jua kwa risasi, ukurasa wa pili pia habari hapo unaikuta. Wanakwambia Magufuli amshukuru Kikwete kumbeba uraisi, ukurasa wa 27 pia inapatikana hiyo habari. Afu anakwambia Simba ukitia mguu tu unaachia tatu, ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti hili hapa la Nipashe. Ukigeuza kwa nyuma nakwambia Simba ukitia mguu tu unaachia tatu. Yanga yaanza kutelekeza bara, Singida yaishika taifa, Simba sasa pointi 5 zaidi. Umeona, wanakwambia Singida United ndio ilikuwa ya kwanza kupata bao la tika katika mchezo huo kupitia kwa Kambale Salita ambaye aliunganisha vyema krosi iliyopigwa na King Makasi katika dakika ya pili ya mchezo huo uliochezeshwa na refa Jacobo Adongo kutoka Mara. Hilo ni gazeti la Nipashe, mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma hizi hapo za michezo. Ni kamati ya Mtanzania hapo nakwambia Waziri Ummy ataka furaha kwa Makonda, faraha. Waziri Ummy ataka faragha kwa Makonda, ukurasa wa 3. Wanakwambia JPM Kikwete ameimarisha demokrasia. Alisimamia mageuzi ya uchumi, afya pamoja na miundombinu, ahidi kutoongeza hata dakika muda wake wa rais utakapokwisha. Pia nakwambia ripoti ya CAG yazidi kuanika madudu. Umeona hapa nakwambia rais JPM ameahidi hataongeza hata dakika moja pindi miaka yake 10 itakapopita ya urais. Ukigeuza kwa nyuma nakwambia Yanga yaiachia Simba iamue. Ni ubingwa wa ligi kuu bara yalazimishwa sare na Singida United. Msajigwa asema upweke wa Lwandamina umewaathiri. Alafu anakuambia hapa Simba amsha amsha mizigo ya Mbeya City. Ambarozi amtetea Khloe Kardashian. Umeona ukurasa wa 21 unaweza kuikuta hii hapa habari ya gazeti hili hapa la Mtanzania katika kurasa zake za nyuma za michezo. Ni kamati sauti ya watu hii hapa Tanzania Daima anakuambia CAG afichua ukweli mchungu, abaini madudu ya kutisha kwenye halmashauri, ukurasa wa 4. Pia nakwambia JPM bila Kikwete nisingekuwa rais, ukurasa wa 5 pia unaweza kuikuta hapa habari nakwambia Makonda aonywa, LHRC yadai anajitafutia umaarufu, waziri atoa ushauri, ukurasa wa 4 pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu nakwambia Profesa Jairo ateuliwa mwenyekiti. Alafu nakwambia ndege yaanguka yaua watu 257, ukurasa wa 17 unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu kwa juu hapa nakwambia mahakama ya ng'aka agizo lake kupuuzwa.
Alafu anakuambia maaskofu wachungaji msiogope kuteswa. Pia anakuambia Yanga yasogeza taji Msimbazi. Ukiligeuza katika kurasa za nyuma gazeti hili hapa la Tanzania Daima anakuambia Simba mwendo mdundo leo, Yanga yasogeza taji Msimbazi. Alafu anakuambia Diamond afichua siri ya cheni, siri ya cheni yake. Alafu anakuambia wengine kuwafuata kina Malinzi. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima, mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma za michezo. Ni kamate sasa Mwananchi. Mwananchi wanakuambia ripoti ya CAG ya waweka kona mawaziri watano, ni baada ya ukaguzi kuanika makusanyo pungufu, misamaha ya ushuru kwa mafuta na mkataba wa TBC. Wote wajipanga kutoa majibu kwa pamoja leo kwa kuzungumza na waandishi wa habari bungeni. Pia anakuambia maswali 10 kampeni ya Makonda, wanawake waliotelekezwa. Magufuli asema bila uimara wa Kikwete asingekuwa rais. Umeona mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Mwananchi. Pembeni hapa wanakuambia hakimu ageuka mbogo bilionea IPTL kutotibiwa. Umeona akili wakili huyo hapo, hakimu ageuka mbogo bilionea yule seti wa IPTL kutotibiwa. Afu kwa juu hapo nakwambia ujenzi wa barabara mpya za Dar kuanza Disemba. TAMISEMI imetoa kauli hapo. Pia nakwambia kampuni 30 za Kifaransa zafuata fursa sekta binafsi. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Ukiligeuza kwa nyuma katika kurasa zake za nyuma nakwambia Lwandamina atokea mlango aliyoingilia. Pia nakwambia Singida ibana Yanga pamoja na Simba leo. Hilo ni gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma hizi hapo, mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate magazeti ya udaku, nikianza na gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji, la Amani. Gazeti la Amani wanakuambia baada ya kuitwa uhamiaji ishu ya uraia, Kakobe anasema niko tayari kufa. Anakuambia Ray kwa mwanae Jaden. Ukurasa wa pili. Pia nakwambia wakati mipango ya ndoa ikiendelea, bi harusi aaga dunia. Simulizi ya kifo chake inashangaza, inauma sana. Mwanaume aliyetaka kumwoa aibua utata mkubwa. Hilo ni gazeti la Amani. Ukiligeuza kwa nyuma hapa nakwambia inatosha kumlilia Kanumba. Aunt Ezekiel huyo anakwambia operation ya Makonda aliyezaa na Mchina, papalazi waacha gumzo. Familia ya Shehe ya haya yagombea maiti. Airport pachimbika, polisi waingilia kati. Hilo ni gazeti la Amani, mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate magazeti ya michezo. Magazeti ya michezo mpenzi mtazamaji, mimi nianze na gazeti hapa la Bingwa. Gazeti la Bingwa hapa nakwambia mwacheni Pogba afanye yake. Wakitoka wakatambike. Nakwambia mwacheni Pogba afanye yake, pia wakitoka wakatambike. Simba kuhamishia mauaji Taifa Leo. Mbeya City waingiwa na mchecheto. Kwa nakwambia Lwandamina aishuhudia Zesco akishinda 1-0 akiwa jukwani. Pia nakwambia Prujim aipa sharti Yanga. Aiongoza Singida United kuwabania wanajangwani, adaiwa kumwaga wino Azam FC leo. Pia nakwambia Ndayiragije atoweka benchi mbao, Yanga yahusishwa. Umeona mpenzi mtazamaji, jina gumu sana ili hapa wanakwambia ni Ndayiragije atoweka benchi mbao. Afu ukiligoza katika kurasa za nyuma wanakwambia hapa tupambane, tupambane. Hazard awapa neno nyota wenzake Chelsea. Alafu nakwambia umesikia hii ya shabiki na Ozil. Umeona hilo ni gazeti la Bingwa, nakwambia ushindi wa mpa jeuri Edin Dzeko. Unaona, afa nakwambia Martial kuondoka zake Man United. Martial. Hilo ni gazeti la Bingwa. Sasa ni kamati Mwanaspoti hapa wanakwambia Mfaransa aibana Yanga kila kona. Mfaransa aibana Yanga kila kona. Lwandamina kung'oka na kigogo, ataja sababu 6 za kusepa mabosi Yanga wajifungia. Okwi ampoteza Chirwa kimtindo. Ukurasa wa pili unaikuta hapa habari kwambia weka pesa unase. Unaona, ukiligoza Mwanaspoti katika kurasa za nyuma anakuambia mshangao Messi, Baka Guardiola taabani. Umeona, hilo ni gazeti la Mwanaspoti mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine hili hapa la Uhuru katika kurasa zake za nyuma kabisa hizi hapa za michezo. Uhuru wenyewe anakuambia kwamba Yanga ubingwa harijojo. Kumbe shabiki akwapua benki kumuhonga Taylor Swift. Afu anakuambia ukata Wamng'oa Lwandamina. Lwandamina anakuambia ukata ndio ulisababisha yeye kuchomoka katika timu yapo ya Yanga. Mpenzi mtazamaji, hilo ndo gazeti la mwisho mpenzi mtazamaji ambalo linakamilisha magazeti ambayo nimekuwekea hapa katika dawati letu la magazeti ambayo yamejiri leo nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni siku ya Alhamisi tarehe 12 mpenzi mtazamaji, mwezi wa 4 mwaka 2018. Sisi tunapatikana katika kurasa mbalimbali, ukianza na Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV, na hapa kwenye channel yako nzuri ya Mkatavi TV kuna neno zuri limeandikwa subscribe jekundu ilapo, unaweza ukalibonyeza mpenzi mtazamaji, lakini kama kwako limekuja kwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu na utakuwa tayari umeshajiunga na utakuwa unapokea magazeti hapa kila siku hapa hapa katika channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie Alhamisi njema na asubuhi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.